Katika kaunti ya Kisii ambapo maafisa wa usalama katika eneo la Rioma wameanza uchunguzi kufuatia kisa cha naibu chifu wa eneo hilo kupatikana nje ya ofisi yake akiwa ameuawa.
Na naibu huyo wa chifu Evans Obegi alipatikana mwendo wa saa 12 asubuhi akiwa amelala kifudifudi.
Na sasa tunaungana na mwanahabari wetu Crispin Otieno ambaye yuko katika makafani ya hospitali ya Kisii na anaungana nasi mbashara eneo hilo. Crispin, je, umefika katika eneo hilo na umeona hali iko vipi? Ni nani anayeshukiwa kutekeleza mauaji yale? Labda kuna kesi ambazo alikuwa anafuatilia yule naibu chifu, ama ni swala tu la utovu wa usalama katika eneo hilo?
Naam, Rashid na Hassan, kwa sasa nipo katika makafani ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii ambapo mwili wa naibu huyo wa chifu umeletwa muda mfupi uliopita. Na nyuma yangu kama unavyotizama hapa niko na baadhi ya wale ambao ni wakazi wa kijiji cha ama maeneo ya Rioma kule Marani, Kitutu Chache Kaskazini, ambapo kisa hicho kilitokea mwendo wa saa 12 asubuhi baada ya watoto ambao walikuwa wakielekea shule kupata mwili wake naibu chifu huyo ukiwa umelala mbele ya ofisi yake. Kwa hivyo ni hali ya huzuni sio tu kwa wakazi wa maeneo yale ya Rioma bali kwa kaunti hii ya Kisii kwa ujumla. Na hapa nipo tu na baadhi ya viongozi wanakijiji ambao tayari wamefika hapa katika nje ya makafani hii ya hospitali ya rufaa ya Kisii. Ningependa kuanza na wewe, utuambie unaitwa nani, alafu tuambie nini ambacho kiliweza kutokea kule maeneo ya Rioma.
Kwa majina mi naitwa Paul Angwenyi. I'm the elected member of the County Assembly from Sensi Ward. Rioma sublocation falls under my jurisdiction. This morning, as we woke up, we got information that one of the assistant chiefs of Rioma sublocation was found lying in front of his office, dead. Was lying in front of his office and he was dead. So we rushed to the scene and we found indeed the assistant chief was dead. And when we looked around the scene, there was no any disturbance, nothing. The ground was clear, meaning that this person was picked from wherever he was and brought there this wee hours of the morning and dropped there. We are calling upon now, the community is now calling upon the national government, Special Crimes Unit, to come and do a thorough forensic investigations so that it was ascertained what was the cause of his death. But we believe the man has been killed, and on the side along the river, because in his home, about 3 meters away from his home, there's a river that goes around it. We also found a fresh kichwa ya mbuzi fresh imekatwa na imerushwa hapo. We sometimes believe he was sacrificed.
Okay. Tutaachia kwa wale ambao ni wafanya uchunguzi. Hebu tuambie wewe kama mkazi wa kule Rioma, labda nini hali ya usalama maeneo ya Rioma imekuwa vipi?
Rioma kuja kuwa na usalama mzuri, tumekuwa tukitishiwa na wale ambao wamesimama kama viongozi ule upande mwingine ambao ni upande wa area MP, ikiwa umsupport uko kwa hatari, itakuwa umehatarisha maisha yako ikiwa una support mrengo mwingine ambao si wake. Hasa hivi kama vile tulivyo, tuko na huzuni mwingi ambao tumejaa na huzuni. Hakika hatujafurahia kitendo ambacho tumeona asubuhi ya leo. Hakika ni kulia tunalia, maana hata huyu area MP sasa hivi saa hii kama kiongozi mkuu hajakuja,
Kwa sababu tayari wachunguzi wameanza kufanya uchunguzi kujua tu kile ambacho labda kiliweza kutokea. Tutaachia wachunguzi waweze kutekeleza wajibu wao. Kwa hivyo Hassan na Hassan na Rashid, kama ulivyosikia hapo, ni baadhi tu ya wakazi wa maeneo ya Rioma wakizungumzia tu kisa hicho ambacho kilitokea mapema leo. Kwa hivyo tuliweza kuzungumza pia na afisa ambaye anasimamia ama naibu kamishna wa maeneo yale ya Rioma, ambaye kutoka hapa eneo la Makafani tutakuwa tukifululiza hadi maeneo ya Rioma tuweze kusikia kutoka kwa upande wa polisi wanasemaje kuhusu kisa hicho cha mapema asubuhi. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba mwili wa mwenda zake ulipatikana japo haukuwa na majeraha yoyote. Kwa hivyo ni swala ambalo wale ambao ni wachunguzi watakuwa wakilizamia, na tutapo baadaye tutaweza kusikia nini haswa kilichotokea kutoka kwa upande wa maafisa wa usalama. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka eneo hili. Basi ni hayo tu kwa sasa Rashid pamoja na Hassan, tutakuwa tukirudi tena kwenu kujua mengi zaidi pindi tutakapofika maeneo ya Rioma.
Naam, bila shaka utakapofika huko tutarudi kwako tena tuweze kujua zaidi kuhusiana na kile ambacho kinazungumziwa na madai ambayo yanazunguka mauaji hayo.